Welcome on Kipindi na Pastor Lifestyle LTV. Good afternoon, mahali popote ulipo. It is LTV again. It's been a while lakini tumerudi again with good news. Leo tunaweza enda a different dimension yenye sio yenye mmezoea kawaida, kwa sababu kuna vitu tunataka kuachieve na kuna vitu tunataka kusaidiana kijana na vijana across the society ili tujengeke kiimani na pia tujengeke kimaisha. That's why leo being a very happy Sunday tumekuwa na a very nice service at King's Worship City Kamata here in Gakwegori in Embu County. We are meeting our pastor here. Leo tunataka kumchokoza, lazima tujue kama tutakosana at the end of the event ni sawa, lakini stay tuned ndio uone hiyo chokozi ni gani. Good afternoon, man of God.
Good afternoon to you. How are you?
Yeah, I'm very fine.
Thank you.
Thank you very much. Aya, in 1 minute can you introduce yourself kwa screen?
Thank you, sir. My name is Harrison Maneki. I'm a pastor leading a ministry called King's Worship City. We are in Embu County at a place called Gakwegori. Gakwegori is a very upcoming town. We are calling it G Town. Thank you.
Thank you very much. Sasa pasi, without wasting time, acha tuende kwa swali direct.
Please.
Na swali yangu ya kwanza ni hii. Na vijana mukae rada ili muone hii inaendaje hii. Tumefundishwa sana kuhusu fornication, tumefundishwa kuhusu adulterers, tumefundishwa kuhusu kukunywa pombe, tumefundishwa kuhusu hizi kutumia hizi vitu zote mbaya. Na sisi hapa vijana ndio bado tunahitaji tukuje kwa church na to save society, si ndio?
Yes.
Kwa sababu mnasema sisi ndio viongozi wa kesho.
Wakesho. Na ni kweli.
Lakini na ni ukweli. Lakini nikikuja unipige msumari kwa sababu mimi sijaokoka. For instance, mimi sijaokoka ama hata nimeokoka lakini wokovu yangu bado haijakuwa kwa grounds vizuri. So mimi nikikuja church ama ukinihubiria kwa evangelism nikuje church, nimekuja ili roho yangu izidi kupona.
Pona.
Na nikikuja alafu wewe unipige msumari, si unaona kama nitaenda kabisa na sitarudi?
Lakini hiyo Kiswahili ya kupiga msumari nayo ni kali sana. Though ninaelewa.
Kupiga msumari, si umeelewa? Hebu tuambie hiyo.
Niko na hili la kusema, ni kweli youths tunawahitaji katika kanisa. Not only katika kanisa, pia youths tunawahitaji katika community. Kwa sababu the expectation of every community is ni kuona watu wakiinuka. Na life nasemanga ya kwamba inakuanga progressive, na life tena unasema it is inheritance that a person inherits something from one another. Now, wakati unapoishi, one thing or what I know is like we are in a world whereby values have decayed. And as a church, we are committed to install values kwa watu. And therefore, we desire that these youths wakuwe na hizo values. And that's where the gospel comes in. Because when we talk of the gospel, gospel inakuanga na part yake pia wakati tunaipreach ya kufanya watu wakaweze kubadili njia zao, wakaweze kukaa morally upright in such a manner that we can depend on that society, kwa sababu imeundwa katika kukaa vizuri. Kwa mfano, kuna siku hizi vijana wanafikiria labda ili mtu akaweze kufaulu lazima aibe, lazima adanganye. Na niliongea na mtu mwingine anasema kwamba yeye anangoja ile chance atapata kwa serikali, akipata hivyo pia yeye ataiba. Unaona, that is a mind that is there. Now we are engaged to preach the gospel, lakini pia unapata kwamba kuna resistance kubwa sana. One, utapata vijana wataki kuambiwa, na wale pia wanataka kuambiwa wataki pia ukweli chochewe ndani mwao. Kuna vile wanataka kukaa free style. Okay, licha ya kuwa kuna hiyo shida, nao hatuwezi rule out na tuwatoe nje. Kenye ninasema, so that to win this generation wakuwe pamoja na sisi, kitu ya kwanza inahitajika ni kwamba tuwaonyeshe upendo na tuwaonyeshe their worth and their value in the society. Muonyeshe mtu ya kwamba if we lose you because ya uovu, ya mambaya, ya hizo fornication, tuna drugs, tukuruhusu kwa sababu ya hizo vitu, ni kumaanisha ya kwamba in tomorrow's time and in tomorrow's nation tutakuwa Tuna deficiency ya watu ambao tunaweza rely on them. So kitu ya kwanza ni kuwaonyesha upendo, tuwaonyeshe the value that they carry and the importance while they live with us today. Yes, sir.
Hiyo umenijibu vizuri, lakini wacha nirudi hapo nyuma kidogo. Umesema tuonyeshe value, tuonyeshe love.
Yeah.
Lakini in real sense, unajua hiyo sio ndio kitu yenye ina happen. For example, while I was in campus, kulikuwa na, unajua tunaita mgeni anatupreachia in the services maybe of Tuesday, Thursday, ama one of us anatupreachia. Lakini in the midst akitupreachia, yeye ana condemn, ni kama yani unaona venye unaonanga kama mtu ako holy. Eh? Yeye ana condemn hiyo kitu kama yani ana feel yeye ako secure akiwa peke yake. Na sasa umesema in love. Sasa hiyo love inaonyeshwa aje? Kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanakaa kwa nyumba, tukienda labda hata mkutano wa evangelism, unapata watu wamekaa kwa nyumba, hawakuji church, unasema oh, watu wa church wamefanya nini, watu wa church wamefanya nini.
Yes.
Hiyo love inakuja aje? Kwa sababu chenye unasema sio chenye iko kwa ground. Chenye iko kwa ground ni tofauti. Chenye iko kwa ground ni kila mtu anataka kujijustify.
Maybe niseme hivi, gospel is love. And if you read Luke chapter 4 verse 18, Yesu alisema ya kwamba na Mungu amenitia mafuta. Anasema na Roho wa Mungu ako juu yangu, amenitia mafuta kusema good news ama kuongea, preach good news. I mean, where there is good news, kuna vile ikishika katika roho inakuwa na utulizo. Na Yesu pia akasema kwa sababu hii si kuja ulimwenguni kuhukumu, lakini kuokoa.
Kuokoa.
Sisi ambao tumeshika jukumu ya kupreach upendo au kupreach gospel, kuna kitu ambacho tunastahili tuelewe, upendo. Ya? Na upendo ni neno tu linaweza kaa kama ni neno ambalo ni la kusema tu, lakini pia kuna mambo mingi baya mingi sana ambayo tunastahili tukaweze kuelewa. Kwa hivyo wakati tuna preach gospel, sisi we are passing on the love of God, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Wakati napreachia huyo sinner, I should not see him as a bad thing. Sistahili nimuone kama ni kitu ambacho ni bure. Ninastahili nimuonyeshe upendo, nimuonyeshe ule upendo. Now umesema ya kwamba it is not what is happening.
Yes.
And I would say maybe it is because of misunderstanding ya upendo ni nini. Ama pia upate ya kwamba mtu anaweza preach from the place ya self justification. Hiyo nao haipokelewi vizuri, kwa sababu wewe si mwenye wa kuhukumu, wewe ni chombo cha kupitisha upendo. Unastahili tu uongee neno la Mungu ama upreach gospel katika place ya huruma. In fact, kama kuna upendo wakati na preach, I should be compassionate. I should be feeling about that person. Huyu mtu ni vile anapotea, huyu mtu anaangamia kwa pombe, huyu mtu anaangamia kwa usherati. Na kwa sababu nime taste the goodness of salvation, niwe na ile huruma, angalau Mungu anaweza muokoa. I think maybe it is because of misconception of what preaching is, ama pia wakati mwingine watu wanakuwa na ile hati ya kucondemn, na pia si vizuri. So kuelewa pia ku minister or to pass on the gospel is key when it comes to winning souls.
Yeah. Hiyo nimeunderstand. Na sasa wacha sasa tuongeleshe kama vijana, eh? Tuongeleshe kama vijana. Na majaribu tuko nayo ni mingi. Mimi niko na girlfriend na nimekuja kwa church, ndio? Na gospel itakuwa preached. Na nisikia kama imenigonga sana. Kwani napaswa kubehave aje na huyu girlfriend wangu? Kwa sababu hatuwezi kaa tu kwa mahusiano, tunakaa tukifanya nini? Tuwezi kaa tu tukiambiana oh sijui nini nini sijui nini nini. At the end of the day lazima tamaa ya mwili itakuja. Hiyo kitu itakuja. Kwa hivyo napaswa kujihandle aje kama kijana na niko church na niko na girlfriend na siwezi, sitaki kutoka church na nimeokoka na mimi ndio kiongozi wa kesho na mimi ndio mhudumu wa kesho.
Lakini tukubaliane hapa kitu moja, kuwa uko na uhusiano na girlfriend si ngono.
Kwanza ni vibaya.
Kuwa na girlfriend is just a friend, like I can be a friend.
Lakini unajua basi hatuwezi kaa, hatuwezi, kwani tunafanya nini?
No, kitu cha muhimu pia tunapaswa tuelewe, kila every entity iko na kanuni zake ama kauli zake.
Yes.
Principles. And when it comes to salvation, however we are in the grace, there are principles that are well laid in the Word of God that we should know so that we are helped by the grace to follow those principles. Ninajua tuko katika enzi ya grace na kila mtu anasema we are living by grace. That one is true, it is undeniable. But again, it is from the Bible where we learn the principles of life. Na sasa tunajua kwamba mtu ambaye ameokoka, tunajua anastahili kukaa vipi.
Yeah.
Tunajua anastahili kukaa vipi. Kwa hivyo kitu moja, kwa mfano, hatustahili kuenenda katika tukifuata tamaa za mwili. Ni ngumu, ni ngumu kutofuata tamaa za mwili. Lakini nikasema kidogo mambo ya wokovu, kuna mahali ambapo mtu anakuwa justified kwa sababu Kristo ameamini Kristo.
Yeah.
Lakini wokovu ni process, ni safari. Ya, ni safari. Na katika hii safari tunahitaji usaidizi. Na msaidizi mkubwa sana ni Roho Mtakatifu wa Mungu. So ili tukaweza kufollow the principles na tuweze kujitoa katika yale maovu, lazima pia tumuhusishe Roho Mtakatifu ndani mwetu. Tuwe na ule ushauri wa Roho Mtakatifu. Hiyo kitu ingine ni hii. Ni vizuri pia kama youth, ni vizuri kuwa na mtu ambaye unahusiana naye karibu, mwenye ambaye unaweza msikiza wakati anakuambia hili na hili. Shida ya nyinyi youth ni kwamba mnakaidi sana, mnakataa sana kenye mnaambiwa. Na pia wenye youth ambao wameokoka pia wanataka kufanana sana na mayouth wengine.
Yeah.
But kama wewe ni wa church ama ni wewe ni wa church, basi tufuate kichurch na usikize vile unavyosaidiwa kwa church.
Yeah. Nasikia hiyo.
Shida yenu kubwa sana ni mnasemanga ni kukaidi, mnasemanga hawa bwana hawa hawataki kutuelewa.
Kukaidi. Kukaidi. Hataki tupige raha yetu.
Na, you know,
Thank you. Sasa in 30 seconds nataka utuelezee kama kijana tukimalizia. Kwa sekunde 30 peke yake tukimalizia. Tuambie mimi ambaye labda nimeokoka juzi ama mimi ambaye niliokoka na nikaanguka ama mimi ambaye ni kijana na lakini hii mambo ya mwili inanisukuma kidogo kidogo. Or sexual perversion, ikuwe ni fornication, ikuwe ni masturbation, ikuwe ni nini. Tueleze tutasimama aje, tutarudia aje uhusiano wetu kwa Mungu na tutasimama aje ili hata hii jaribu kikuja siku nyingine hatutaweza kuanguka kwa sababu sisi ndio tegemeo ya kesho. 30 seconds.
Kitu ya kwanza mwenye ameanguka ni kutubu na kuambia Mungu amrehemu.
Yes.
Yeah, Biblia inasema ya kwamba he is God of mercies. So kitu ya kwanza ni kuambia Mungu nisamee na nihurumie. Kitu ya pili, kuenjoin yourself with people that watakusaidia kukaa katika wokovu. Na wakati mwingine ni vizuri kusema udhaifu wako kwa mtu ambao unaweza mtrust. Kama ni kiongozi wako, ni vizuri kusema udhaifu wako ili katika ule udhaifu ukaweze kusaidika na itakuwa mzuri. Hiyo kitu ingine, just give yourself to serve God and then with truthfulness and be truthful even with your heart.
Yes.
When you are fallen, you are fallen. Hakuna haja ya kujistify. When you are doing it better, you are doing it better. Yes.
Kweli. Now, thank you very much. Having much said na imesema na mchungaji. Mwisho wa siku ni ati tutakufa na tutaenda mbinguni. Si ni kweli?
Yes.
Kama uamini kuna Mungu, kama unaamini kuna Mungu, tutakufa na tutaenda mbinguni. At the end of the day, wewe kama kijana lazima ukuwe mtu wa bidii, lazima ukuwe mtu wa kujituma. Na mwisho wa siku utakuwa answerable, accountable kwa hii dunia na bado mbinguni. Kwa hivyo ukicheza, wewe ndio utafeli kuwa peke yako. Na bado usipocheza, wewe ndio utakuwa mfano kwa jamii. Thank you very much for staying tuned. Do not forget to subscribe, to comment, to share that video. Thank you very much. God bless you.
Thank you.